Shalom Apostle.
Shalom, peace.
Asante, napenda kuheshimu mafuta ya baba yangu Major One ambayo anafanya kazi kwa Apostle Frank Warren. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo Apostle anatuombea mara kwa mara. Mimi na prophecy zangu nyingi na imani Mungu zitatimia, kwa sababu naelewa madhabahu hii ya baba yangu Major One na ninavyoangalia Prophetic Channel kwamba watu wanapewa prophecy na nawaona wakija kushuhudia. Kwa hiyo na uhakika kwamba zitatimia. Kwa hiyo mojawapo imetimia. Kuna ibada moja 2020 alikuja chifu, ikawa wageni wamekaa huku mbele, alafu sisi wenyeji tukaambiwa tukae kule nyuma. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimekaa kule nyuma nilijua kabisa, yani unajua mpaka uguso huku tuliko, tena nilikaa line ya mwisho kabisa. Kwa hiyo lakini akashuhudia baba mmoja wa Babati, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9. Akashuhudia akasema ana kiwanda nafikiri cha kukamua alizeti kama sitakosea. Kwa hiyo alivyoshuhudia nikasema mbona na sisi tuna idea ya kitu kama kiwanda hata kama ni kidogo. Nikasema Mungu kama itawezekana na mimi uniguse. Kwa hiyo chifu akaendelea na profesa anaombea wageni. Baadaye akasema kuna mtu nataka nimpe zawadi. Alivyosema ana mtu anataka mpe zawadi, kwa hiyo unaona tu labda ni wageni au waliokaa huku mbele. Nikashangaa anasema nani anawasiliana na John? Yaani huyo John ni mzungu ambaye ni mbabu ambaye tumepita process nyingi za kutuahidi atafanya hivi lakini hatimizi. Kwa hiyo mimi nikawa kama nimejikausha nikasema sio John huyu wa kwetu. Maana ilikuwa tukiandika business plan anarekebisha, yani makosa ni mengi kuliko hata ile mlichoandika. Kwa hiyo yani unaona kwamba nikasema sio huyu John wa kwetu. Nikasema ngoja nitulie kama kuna John mwingine. Nikakaa nikashangaa mna mtu anayesimama. Nikasema ngoja tu nisimame. Kusimama nakumbuka Apostle akasema ni wewe, nikamwambia ni mimi. Kwa hiyo Apostle alinipa maelekezo, zawadi aliyonipa ilikuwa ni kachifu. Akaniambia niende nichukue picha ya yule mzungu, alafu nizungushie na kachifu ile, alafu nifunge siku 7. Kwa hiyo nikaenda kufanya hivyo. Ilipofika siku ya 6 akatutumia email ya kutuomba msamaha kwamba
Wow.
akasema kwamba anaomba tumsamehe kwa sababu ametusumbua almost miaka 3. Unajua ile unakaa unasubiria dili, unasema nikiondoka wenzangu wanaweza kanitema. Kwa hiyo uko pale unasubiri. Kwa hiyo akasema mnisamehe, sasa naomba tuanze upya. Kwa hiyo kwa sababu bado katika pale ilikuwa tukitaja mradi mkubwa anatushusha anatushusha mpaka tukafikia mradi mdogo ambao tukasema kwamba tutakuwa tunauza chakula, tuna mashine tunasaga na kupaki chakula. Kwa hiyo tukasema sababu analalamika sana sina hela, na mwanzo alikuwa ametuambia miradi mikubwa, yeye ndio anatushauri. Tukasema ngoja tuanze na huu tuone. Basi akatukubalia, akatutumia hela ya kurejista kampuni, akalipa yeye mwanasheria, yani yeye alikuwa anawasiliana na mwanasheria, kampuni ikasajiliwa. Sisi tunaenda tu kutoa mawazo, hatujatoa hata shilingi mpaka leo. Kwa hiyo tukaja tukanunua hiyo mashine. Ikaja kutusumbua yule mchina aliyetengeneza, ikawa kuna vitu hajamalizia kama tulivyotaka. Mwaka jana wakati Apostle anapita kuombea biashara zetu, nikasema mbona hii yetu ni kama tunafunga, yani hatujaanza, ni kama tunataka tena kufunga. Basi nikafikiri labda akija atasema lolote, na nilishamwambia Apostle hii mashine tunataka kumrudishia huyu. Hivyo yani nilikuwa nalalamika. Yeye alivyokuja hajasema chochote, ameomba akaondoka. Nakumbuka Pastor Ima ndo alikuwa mbaki nyuma akaniambia usijali Ruth, Mungu atawajibu. Sasa kwa hiyo nilikuwa niko nasema sasa Apostle mbona hajasema chochote, kama tumrudishie mchina au tufanyeje? Basi tukakaa. Tukaendelea hivyo, mchina baada ya muda akaja na wafanyakazi wake, wakaitengeneza, wakarekebisha kila kitu. Walikaa Arusha wiki moja kwa gharama zao, wakatengeneza wakamaliza. Walivyomaliza sasa ikawa ni kupata wateja, tukawa tunasumbuka wateja. Siku moja Apostle akawa anaombea Facebook, akasema mwenye mahitaji tutume mahitaji matatu, nakumbuka. Kwa hiyo moja wapo ilikuwa ni hilo kwamba tunaomba tupate tenda, tupo tu tunalipa kodi kubwa lakini tupo tu. Basi na unakumbuka mwaka jana jinsi mahindi yamepanda bei sana na ndio sisi tumeanza. Lakini namshukuru Mungu kwamba yale maombi ya Apostle aliyotuombea tukaja kupata tenda.
Hapa mwishoni mwa mwaka kwenye mwezi wa 9 hivi, wa 9 wa 10. Kwa hiyo sasa hivi tuko na shule mbili tunazihudumia chakula hapa mjini Arusha. Nyingine kuanzia mboga za majani, kila kitu, makande, nini, vyote wanavyokula shuleni, mafuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu wa Major One. Nimesema hizi shuhuda niziseme, maana hizo zinazokuja huko mbele naamini nisije nikasahau hizi.
Listen to me. Huyo mdada amesema yeye alipewa testimony yake 2020 ngapi? 2020. Wewe umepewa juzi na unakata tamaa kwamba unabii hautimii. Wewe unajua yule Naomi alipewa unabii lini? 2014, sio 15. Bado katulia hapa. Siku anakuja kushuhudia hapa, unajua mtalia machozi nyie.
Oh yes.
Sio yeye, nyie ndio yatawatoka.
Oh yes.
Kwa sababu ya subira yake.
Yes.
Mungu ni wa ajabu sana, anajua kututuliza ili afanye kazi yake kimya kimya.
Oh yes.
Mdada anasema tulipoenda sikuongea, mimi nilikuwa sioni imani kwako. Sikudanganya. Kwa lolote ambalo ningelisema lingeharibu hata imani yangu. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mzunguke Yeriko kimya, asiongee yeyote mpaka siku ile ya mwisho. Na mkimaliza kuizunguka ile ya mwisho mara 7, ndio mpaze sauti, mpige kelele. Wakati mwingine kimya kina majibu, sawa?
Oh yes.
Wewe ukienda kwa mtumishi akakuombea akakushika akasema nenda, wewe usijiulize maswali mengi, kimya kina majibu. Mungu ni mjanja. Wewe dada, shika mkono huu. God of Major will surprise you this year.
Oh yes.
Kama umeona, so umesema mna shule mbili, hesabu 8 kuanzia leo.
I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hesabu 8 kuanzia leo.
I receive.
Utashika kinachoitwa hela ndani ya mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda.
I receive.
You will stand in this place and testify of the goodness of the Lord in Jesus' name.
Oh yes.